Kubwa sana ni kuhusiana na watu wenye ulemavu katika wilaya yetu ya Chalinze, hasa katika kata yetu ya Bwilingu, kumekuwa na miundombinu mibovu kwa watu wenye ulemavu kiasi cha kwamba hata mtu mwenye ulemavu kama mimi, kipindi cha mvua kutoka nyumbani Magwira Shimolodongo mpaka shuleni ni mtihani mkubwa sana kiasi cha kwamba nashindwa kwenda shule ndani ya mwezi mmoja kutokana na ubovu wa njia. Pia kutokana na sababu hiyo nakosa masomo kabisa. Ombi langu mama, naomba utusaidie watu wenye ulemavu kututengenezea njia ili tuweze kupata masomo, kwani masomo ndio nguzo kuu kabisa kwetu sisi watu wenye ulemavu. Ndiyo mwokozi wetu, ndiyo baba yetu, ndiyo mama yetu.
Nimelipokea na hili nataka kulisisitiza kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zetu 184 kuhakikisha majengo yote tunayoyajenga, iwe ni darasa, iwe ni zahanati, iwe kituo cha afya au hospitali, kuzingatia maelekezo ya serikali ya kuweka miundombinu kwa ajili ya mahitaji ya watu wenye ulemavu. Lakini jambo la pili, niko na mkurugenzi wangu wa elimu, kama Idi yuko tayari kwenda boarding, tunaweza pia tukalichukua suala hili na kulifanyia kazi, tukakupangia shule ambayo utaweza kusoma bila changamoto za kwenda na kurudi. Kwa hiyo mkurugenzi uko hapa, chukua kontakti zake tuone kama familia itaruhusu tukampeleke labda uko fomu gani? Form 3. Kwa hiyo tuangalie kama unafanya combination gani? Arts. Kwa hiyo tutafute shule ya boarding.
Namshukuru waziri kwa kunitatulia tatizo hili la kunichukua katika shule ninayosoma Chalinze Secondary na kunipeleka katika shule ya bodi ambapo naweza nikakaa bila changamoto yoyote, na hicho kikubwa sana ni jambo zuri. Nashukuru kwa kutokana na tabu ninayoipata kutoka nyumbani kwenda shuleni kiasi cha kwamba mpaka mikono inaota sugu namna hii, kitu ambacho kinanilazimu muda mwingine kushindwa hata kuandika kutokana na vidonda vinavyotoka katika mikono yangu.